Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hali gani mtazamaji wa Mbengo TV? Mguu wangu umetinga hapa Village Supermarket baada ya picha iliyowaonyesha vijana wawili ambao ni wauzaji wa madafu kutinga Ikulu. Leo nimeamua kuwafuata ili tuzungumze nao tufahamu ilikuwaje mpaka wao wakawa ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuingia Ikulu kwa ajili ya kuuza madafu. Lakini pia kuna vitu ambavyo vingi vilikuwa vikizungumzika. Nafasi ya kuingia Ikulu si nafasi ya mchezo mchezo. Watu walikuwa wanahisi pengine labda hawa ambao tunawaona, hawa ambao tulipata nafasi ya kuwaona ni pengine ni wale maaskari ambao ni wapelelezi ama ni watu ambao kidogo wana ukaribu na watu wa serikalini. Tuko nao hapa na hapa ndipo kijiwe chao kilipo. Niko Msasani ama tunaweza kusema ni Masaki, na tupo kwa ajili ya ndugu zetu. Tumekuja kuwafuata ili tuzungumze nao. Kipi kilitokea mpaka wakapata nafasi ya kuingia Ikulu kwa mara ya kwanza. Niko nao hapa. Habari yako?
Salama kwema?
Kwema, mzima?
Mzima, karibu.
Asante, poleni na kazi.
Asante, pole nawe.
Asante, hongera kwanza kwa kupata nafasi ya kuingiza madafu Ikulu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay, unaweza ukajitambulisha unaitwa nani lakini pia ni mwenyeji wa wapi?
Naitwa Barnaba Alexander, mjukuu wa Kihamba. Ni mwenyeji wa Kigamboni, lakini ni mzaliwa wa kijiji cha Songambele, wilaya ya Buhigwe, mkoa wa Kigoma.
Okay. Ulifikaje kwanza Dar es Salaam?
Nitoka mkoani moja kwa moja kwa sababu wakati niliondoka mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 12, nilienda kula sikukuu.
Okay.
Nilipomaliza kula sikukuu nikarudi mwezi wa kwanza, ilikuwa kwenye kama tarehe 20 hivi za mwezi wa kwanza. Nilikuwa na geto langu nimepanga. Kwa hiyo niliporudi nikawa nimefikia getoni kwangu.
Uliporudi ukawa umefikia getoni kwako. Okay, unaweza kutuhadisia story ilikuwaje mpaka ukapata nafasi ya wewe kuuza madafu Ikulu?
Aha. Ilikuwa mida ya saa 4 asubuhi. Yaani ndo kwanza tumefika kijiweni hapa. Ikaja gari ikapaki hapo nyuma kidogo. Ikawa imewasha taa. Ilipowasha taa, yani ishara ya kutuita. Ndo jamaa akaenda akafanyaje? Akamsikiliza. Alipomsikiliza akamwambia kwamba yanatakiwa madafu 300. Na mimi ikabidi niitwe. Nilivyoitwa wakasema kwamba tutafutie madafu 300. Akawa ametuachia mawasiliano yetu yake na yeye akachukua mawasiliano yetu. Mimi nilikuwa nimebaki na madafu kidogo sana na yeye alikuwa nayo kadhaa. Ikabidi tuwatafute watu ambao wanao. Tukawa tumewafanyaje? Tumeyanunua.
Mlitoa pesa mfukoni mkanunua.
Ndio.
Okay.
Tulipofikisha mzigo ambao unatakiwa tukampigia simu, tukamwambia madafu yameshapatikana, akasema sawa, njooni nao mpaka Wizara ya Fedha, mkishafika hapa mtanipigia simu. Na kweli tukaenda, tulipofika pale Wizara ya Fedha tukampigia simu, akasema mpeni mlinzi niongee naye. Tukampa mlinzi akaongea naye, akasema kwamba yaangalia hayo madafu, waende wajiandae vizuri afu warudi mida ya saa 9. Tukawa tumeacha kweli, tukaenda mida ya saa 9 tukarudi. Tumerudi tunampigia simu, akatuambia kwamba atakuja. Lakini akaja mida kama saa 10.
Okay.
Alipokuja mida ya saa 10 naenda saa 11, akatuambia kwamba tukokote basikeli zetu tumfuate. Tukakokota kweli kumfuata. Tukashangaa tunaelekea kwenye mlango wa Ikulu. Sikutarajia wala hatukutegemea kwamba tunaenda maeneo yale. Juu unaona. Kweli geti likafunguliwa, watu tukaingia mle ndani, tukakuta kaswida zinapigwa vizuri. Mpaka raha, watu wamevaa wamependeza.
Kaanza kujiuliza kuna nini leo kimeletwa Ikulu. Haukupata mshtuko labda baada ya kupata kuona kuwa mnaelekea Ikulu?
Hapana, nilijisikia furaha sana.
Okay.
Kwa sababu ni sehemu ambayo nilikuwa kila siku napita tu naiangalia. Natamani sana kwamba hata siku moja ingetokea hata mimi nikaingia hapo, ningejisikia faraja sana.
Okay.
Kweli nilifarijika sana kuona ndoto ambayo nilikuwa naiota siku moja itokee kutimia.
Imetokea rasmi sasa. Ikawaje sasa baada ya kuwa mnaelekea Ikulu?
Tulipoingia mle ndani, tulipofika pale getini, kwa sababu tulikuwa naye, akawaambia wafungue mlango. Alipofungua akatuambia kwamba sisi akawaambia kwamba sisi wa madafu tupo naye. Tukakokota mpaka sehemu ambako walituelekeza tupaki. Tulipopaki wakatuambia kwanza tuende tukakae tusubirie muda ambao watakao tuambia tuanze kazi ya kuwagawia watu.
Sawa sawa. Natamani pia kufahamu hili. Mlipita kwenye mlango gani? Ni ule mlango ambao pia Mama Samia naye alipita ama mlipita kwenye mlango mwingine?
Tulipita kwenye huu mlango mkubwa, japokuwa mama sikumbuki vizuri kwamba alitokea mlango gani.
Kubwa huu. Okay. Okay.
Kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi, kwa hiyo ni vigumu kukalili kila kitu.
Okay. Sawa sawa. Na dafu moja mliuza bei gani?
Dafu moja tulikubaliana kwamba tutapewa kila dafu moja shilingi 2000. Ndio makubaliano yetu yalivyokuwa.
Sawa sawa. Na huku dafu mnauza bei gani?
Tunauza shilingi 1000 moja.
Kwa maana hiyo kwa madafu 300 ni sawa na laki kama 6 hivi kama sikosei.
Naam.
Okay. Na ilikuwaje sasa baada ya kuingia mule ndani? Unaweza kutuhadisia labda shamra shamra zilivyokuwa mule ndani, mama alivyopita pale aliwaambia nini labda? Kwa sababu kuna picha inayo trend ikionyesha nyinyi na mama mpo pamoja.
Tulipomaliza tulipopaki pale zile baskeli, wakatuambia tuende tukapumzike. Kweli tulienda tukakaa. Ilipofika muda wa mama kuingia, tukaambiwa kwamba tujiandae, mama anafanyaje?
Nani?
Anaingia. Ikabidi tuende kwenye sehemu zetu. Juu unaona. Tukaenda kwenye sehemu zetu, mama akashuka kwenye gari akaja pale akatusalimia, akatuambia kwamba tujisikie huru, karibu sana, tujisikie kama tupo nyumbani. Na sisi tukashukuru sana, tukamsalimia.
Okay.
Basi baada ya hapo akawa ameenda kukaa meza kuu.
Sawa sawa.
Sisi tukaendelea na mambo mengine. Shehe akaazini, alipomaliza kuazini tukaenda kufuturu. Tulipomaliza kufuturu ndo tukarudi kuwagawia watu madafu.
Kwa maana ya kwamba mlipata nafasi ya kufuturu na nyinyi. Na mlikula kwenye meza zile ambazo baadhi ya viongozi na wasanii mbalimbali walifika walikaa. Hamkukaa sehemu nyingine.
Hapana.
Eh? Baada ya kupata msosi, mpunga ulitolewa mwingine pale, tuliona mama akatoa mpunga. Eh? Ulikuwa ni mpunga wa nini ule? Pesa tuliona mama amewapa.
Mama kuna kiasi kidogo ambacho alitusaidia tujiendeleze kwenye biashara yetu. Tunashukuru sana kwa hicho alichotufanyia.
Ilikuwa ni kiasi gani?
Labda hiyo kwa siku nyingine nitaelezea, lakini kwa leo haiwezekani.
Sasa na ile pesa imetumika kwa ajili ya nini?
Kila mmoja amefanya mambo yake. Mi kuna kitu nimenunua, alafu pia pikipiki hiyo hapo nimeongezea na hela kidogo nilokuwa nayo nimenunua.
Umenunua. Kwa maana hiyo umejiajiri sasa hivi, huku uko kwenye madafu, huku upo kwenye pikipiki. Okay. Na nyingine umefanyia nini?
Nyingine tu nimefanya mambo yangu, nimenunua kitanda.
Okay.
Nyingine nimeitumia familia. Kwa hiyo namshukuru Mungu na namshukuru sana Mama Samia, aendelee kuwa na moyo huo huo.
Sawa sawa. Lakini kwenye ile picha kulikuwa kuna muonekano kama na hapa ipo
Ni kweli mimi mwenyewe huo msemo nimeusikia na hiyo picha niliiona, lakini niona tu ni masuala ya mtandao, kwa sababu tu waliona nguo imekaa vibaya, labda wakanifikiria kwamba labda mimi labda ni chombo, labda ni serikali ya, lakini hamna ukweli zaidi ya mimi kuuza madafu.
serikali na wewe pia. Okay.
Hamna ukweli mwingine.
Sawa sawa. Baada ya kurudi mtaani sasa kwenye biashara, watu wa karibu wana yapi ya kusema kwenu, wanazungumza vipi kutokana na kitu kilichofanyika baada ya nyinyi kupata nafasi ya kuingia Ikulu?
Kwanza wanatupongeza sana kwa sababu hata wao yani walikuwa wanatamani sana hata siku moja wafike, ila kwa kuwa sisi tumefika, yani wanatupongeza sana, wanatupa hongera sana.
Sawa sawa. Na familia kule nyumbani hawakupata nafasi ya kuwaona, labda kujua na nyinyi mmeingia Ikulu?
Walipata nafasi ya kuona na walisikia. Zaidi zaidi tu walishukuru na kuendelea kumwomba Mungu kwamba amzidishie moyo mama wa kuendelea kuwa na moyo kama huo huo.
Sawa sawa. Tunamwambiaje mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan?
Aendelee kupiga kazi na namtakia mfungo mwema wa Ramadhani na afya njema.
Sawa sawa. Lakini hapa hamna
Hapa hamna.
kwamba wewe sio askari.
Hapana.
Kuna lile jina wanasemaga ni kachero, sijui ni kachero, sijui. Kwa hiyo wewe haupo kabisa huko.
Hamna, mimi sio kachero.
Sawa sawa. Lakini watu wanahisi hivyo ujue.
Hapana, labda tu mimi kiukweli, mimi kidogo nimecheza nani karate, nimecheza kidogo boxing, sijui unaona, lakini sihusiani na masuala ya vyombo vya usalama hata kidogo.
Okay. Before hujaanza hii biashara ulikuwa unafanya kazi gani? Kabla ya hii biashara ya kuuza madafu.
Mimi nilivyomaliza shule ya msingi nilikwenda kuajiriwa dukani kwenye kazi ya kwenye duka la mtu. Nikafanya kama miezi 8 hivi, nikaacha nikarudi mkoani.
Okay.
Nilivyorudi mkoani nikatoka hapo nikaenda Mwanza. Nilivyotoka Mwanza nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi kwenye kampuni moja hivi. Nilianzia kwenye kampuni inaitwa Adel Security Guard. Nikatoka hapo nikaenda kwenye kampuni nyingine inaitwa Brown Security Guard. Nilipotoka hapo nikarudi mkoani. Nilipotoka mkoani ndo nimerudi tena Dar es Salaam.
Okay. Sawa bwana. Mimi niseme tu pongezi kwa hichi ambacho kimetokea. Hongera sana kwa upande wenu.
Asante sana, na Pia hapa ndo ofisini kwetu hapa Village Supermarket ndio ambapo tunauzia madafu. Labda kama kuna mtu yoyote yule atajisikia kwamba hata kunipa oda, kama kuna shughuli yoyote ile ikitokea, anaweza akanitafuta kwenye namba 06 29 23 82 25.
Mimi niseme asante sana.
Nashukuru pia.
Mtazamaji, tuko Village Supermarket na tulikuwa na ndugu yetu Alexander pamoja pia na ndugu yake ambao wamepata nafasi ya kuuza madafu serikalini ama tunaweza kusema Ikulu.